Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin waa xeere Manaal Dhooley. Channelka aad daawanaysiin waa Manaal Production. Igu soo dhawaada. Maanta waa barbararanahay, waa ii jeediin anigoo xanuunsanahay. Xalayna ma garanayo wax cusub ayaa igu soo kordhay xanuunkaygii. Kadibna sidaanaan isku arkay, ilaa hadda ma garanayo waxa sababay ama sababta ay tahay. Insha Allah dhammaantiin waxaa idinka codsanaa horta koo ina ay soo duceysiin. Labo, maanta hadda dee waxaan qabtoo kalena ma jirto, keligeyna guriga ku noolahay, cidlana waa iska dareemaye. Sheeko waxaa jirtay aan idiin bilaabay inaan idiin dhamaystirano aan jeclahay insha Allah. Alxamdulilah, horta waan hadli karaa hadeertaan, xanuun saas iguma dhegano, markaan jiiftaa iigu daran. Marka waxaan sii wadeynaa qisadii maamada ku dhacday oo labada wiil laga dilay, part two-geedii. Sheekadeedii dhegeyso oo barnaamijkeenii sheekadeedii dhegeyso. Soo noqod wanaagsan insha Allah. Bal aan sii wadno maamadii waxa ay tiri.
I want to pray for my children. Na nikaambia mama yangu akuje angalia hao vijana vile wanakaa. I know they are very good people, they are responsible, but nikamwambia mama, kuja tu ombea watoto wangu, kujeni mkae na watoto wangu na muone vile wanaishi. Mama akakuja na mama yangu wakakaa huku, hata hiyo roji ilikuwa na picha wamepigiwa huku nje wakikata maua. Wakakaa huku for 2 weeks, wakaniambia, "Lucy, watoto ni wazuri, hawana shida." Wakarudi Nyahururu on April. Nikamwambia baba, "Can you go back there?" My father is a pastor, Seventh Day. Nikamwambia baba, "Can you go there and uangalie watoto vile wanaishi?" Kaniambia, akakuja kaniambia, "But Wanjiru, watoto ni wazuri, usiwe na shida, lakini"
Waxay tiri bishii saddexaad ayaan hooyo u diray, oon ku idhi, "Hooyo, ilmaha waan ka walwalsanahay, waan ka walacsanahay, iigu tag, xaaladada sida ay tahay iisoo arag, siday u nool yihiin iisoo fiiri." Waxay tiri hooyo way u timid, 2 isbuuc ayay la joogtay. Waxay tiri hooyo, ilmaha way caafimaad qabaan, wayna ladan yihiin, wax balaayahana ma haystaan, dhibna ma jiro. Marka hooyo waan iska laabanaa. Meeshii ay ku maamada ay deganeed Nyahururu la dhaho, meesha ay wiilasha degan yihiin waxaa la yidhahdaa Nairobi. Marka maxay ka timid gobol, gobolkii maamadii ku laabatay 2 isbuuc markay la joogtay kadib. Waxay tiri bishii kaloo ku xigto April ahayd aabbaan la hadlo, ku yidhi, "Aabbo, ilmihiisi baan uga walacsanahay, ma garanayo waxaa jiro, waxaa rabaa inaad ii ogaatid, ilmihii iisoo eeg." Marka aabba hayuu igu yidhi tiri, aabbana wuu u yimid. Aabahay markuu ugu yimid, aabahayna waxay tiri waa dadka maaragtay oo pastor bay yidhahdaan gaalada, waa dadka diinta faafiya oo diinta aada ugu dhedhegan. Waxaan rabaa aabbo inaa igu soo duceysid, ilmihii igu tagaan ku iriya tiri. Aabihii wuu u yimid caruurtii, kadibna wuxuu saaray, wuu u yimid, wuu u duceeyey, wuu la joogay, wuxuuna igu yiri tiri, "Aabbo, ilmaha way caafimaad qabaan."
Baba, nataka waombewe, wanataka waombewe nini? Protection. From March I was feeling hao watoto wangu wapewe protection, protection. I don't know why.
You were feeling
I was feeling it, yeah. So baba akakuja kaniambia they are good na hawana shida yoyote. Akarudi on March tena, nilituma my sister from Uganda called Purity. Nikamwambia, "Purity, can you come here there, enda huko," sababu Purity na watoto wangu nimewalea pamoja sana, sababu Purity the last born, ni wameachana na 5 years na Fred.
So ni Kama brothers na sister.
Wamekuwa brothers na wamekuwa very close.
Waxay tiri isla bishii saddexaad waxaan kaloo u diray haddana walaashay oo ila dhalato, iga yaroo yaraanka cideena ah. Maadaama ay yaraanka cideena tahayna wiilasheeda way isla egyihiin, saaxiib khaas ayay la tahay, wixii siroo ka qarsan iyo waxaasi way isku sheegtaan. Dawaa taqaanaa wiilal iyo habrirtood isla eg, waxawaa maxaa ka filaysaahay, waxaan maamada loo sheegaynaa loo sheegi karaa ayada. Sidii marka ugu diray ayay tiri. Waxay tiri oo kale wiilkayga weyn wuxuu lahaa gabar ay saaxiib yihiin oo girlfriendtiis ahayd. Gabadhii baan la hadlay tireed, waxaa erig, "Maadaama aad muddo dheer wada socotiin, 3 sano aad saaxiibatiin, waxaan kaa codsanaa inaa wiilkayga isguursataan. Aniga waxaan rabaa inaan dhalo, inaan ayeeyo noqdaan rabaa, ilmaha wiilkaygii dhalay inaan arkaan rabaa." Gabadhii bay la hadasho ku tiri sidaas. Waxay tiri waayahay. Meel bay isla degeen bay tiri gooni ah. Kii kalena keligiis ayaa guriga kusoo haray, kan yarka ah labada wiil. Kan yar markaa iraada, "Hooyo, adigana maxaa meesha ku dhiga, maa guursatid?" Wuxuu yidhahda, "Hooyo, aniga maalin waxaa guursanayaa gabar wanaagsan sidaada oo kalena u qurux badan." Mar walba wuu iga qoslin jiray ayay tiri, wuu ila kaftami jiray. Waa hooyo, wiil iyo hooyadiisba maana ahayn laba qof oo saaxiib camal aan u dhaqmi jiray. Wiilka yarka ayay ka hadlaysaa.
Sijaiona rafiki yako, sijaiona girlfriend yako. Akaniambia, mama, Kako wapi?
Kadem kako kako wapi?
Ananiambia, mama, nitaoa, lakini nitaoa very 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 beautiful lady like you. Kutoka mail mi nilikuwa nasikia kuna kitu nataka kuomba, na nilikuwa namwambia Fred, mimi najua wewe unapenda Mungu sana. Fred ni yule mtu anapenda Mungu, napenda kuomba. Lakini wewe mwingine anasahau wingi na kuomba. Fred, ukienda mahali, ukitoka nje, ukirudi, just ambia Mungu akuprotect na akurudishe. Hiyo ndio ilikuwa story yangu. Unaambia Mungu tu nipeleke na unirudishe. Fred anasema, mama, mimi huomba sana, lakini mwingine tu namuombeanga sababu najuanga hajui kuomba.
Waxay tiri wiilkayga weyn wuxuu ahaa wiil diinta aaminsan oo Ilaahay ku xiran, mar walba duceysto, laakiin kan yarka wuxuu iska ahaa qof maaragtay iska fadaq ah oo maaragtay iska ciyaalka xaafadda ah. Marka waxaan dhihi jiray hooyo, adigu nin fiican baa tahay, walaalka u duceey mar walba. Haye ayuu igu dhihi jiray.
Alikuwa na duka kubwa sana ya printing, nataka kufunga duka. Nikamwambia, unafunga duka sababu gani? Nikamwambia nataka kufunga duka because nataka kufanya kazi ingine because of this corona na nini, nitafanyia kazi nyumbani online, nifunge duka. Na akaenda akaambia the landlord atafunga duka. Landlord
Waxay tiri bishii shanaad wiilkayga wuxuu i dhahay shaqada waan iska xirayaa.
Pigia simu, is a good friend of mine. Akaniambia, Fred anafunga duka sababu gani? I think wakati kifo inakuja mtu anakuanga prepared. Akaniambia, mama, I want to close it. Why? Sababu kazi sio mzuri. Nikamwambia ni rent, I can pay you rent. Akasema hapana, wacha kustruggle because you are doing project there. So wacha tu nifunge, mimi nitafanya kazi home. Kila mtu siku hizi anafanyia kazi nyumbani. Huyu mtoto alifunga vitu zake vizuri, ako na mashine nyingi sana, ako na printing machine, ako na hii press heater ya ma t-shirt, ako na ya vikombe. Akazipeleka kwa huyo mtu the landlord, akaziweka kwa ofisi. Akanipigia simu ring, akaniambia, mama, nimelia sana and I don't know why. Wakati nimefunga hiyo duka yangu nimelia. Nikamwambia, kwa nini Fred? Sijui nini imenishika, nimepaki vitu zangu vizuri na nimelia.
Waxay tiri maalmihii ugu dambeeyey wiilkaygii shaqadiisii uu iska soo xiray, mashiinadii uu haystay oo printingka ahaa iyo wax walba uu ku shaqeynaya kulli meeshii shaqaduu kasoo qaaday, xaafaduu keenay. Wuu ila soo hadlay, tiri hooyo, aniga alaabteydii dhan waa iska soo xiray, dukaankii shaqadii waa iska daayay, maxaa dhacay aan dhahay tiri. Wuxuu yidhaahday hooyo, ma garanayo, aniga waa iska ooynayaa. Waxay tiri qofka geeridiisa in dadka qaar geeridooda waa la tusaahay tiri, geeridiisaa la tusay wiilkii dhan, wixii dhan uu ka niyad jabay, wax walbuu iska soo xiray, oohinuu iska jabsaday oo waxa uu la ooynayay, sabab uu la ooynaya aan la ogeynay tiri.
Sababu nataka kuombea watoto wangu. Unataka kuambia nini? Protection. I don't know why I feel like I want to pray for them for protection. Then akaniambia, Lucy, let us pray, let us fast for 3 days. Tuli fast for Monday, Tuesday and Wednesday. Now I'm talking that week, hiyo wiki. Nikamwambia Ben, now waite.
Waxay tiri waxaa mar walba u wici jiray tiri dadka maarkin oo shiiqyaasha sida iyaga u yaqaaniin gaalada. Waxaan oranaya tiri ilmahayga bal hala iigu duceeyo, aniga si baasaan u walwalsanahay, ilmahayga duce u baahan yihiin, hala iigu duceeyo. Waa beer wax dhalay, way dareemeysaa ilmaheeda markuu dhib kusoo socdo. Alla hooya, hooyo muslim ha ahaato ama gaala ha ahaato, mar walba way dareemeysaa. Walaahi unsiga oo ku indhisooyaan.
How are you? Kaniambia, I'm fine. How was your brother? Kaniambia he's okay. He's in Kitengela. I'm home. Okay. Okay, nikamko nyumbani sawa sawa. Okay. Ukimsikia sababu alikuwa mteja akuwa na simu, umsay hi to. Lazima mimi nikiongea nao kila siku.
Say hi to him.
Hakuna siku sijaongea nao watoto. Yeah. So tukawa hivyo. Lakini hiyo siku nilisumbuka sana on a Friday, on a Saturday night. Saturday night ilinisumbua. Cause ukiona zile message niliandika real, niliandika message. Nawaambia, where are you? You are not picking my phone. That is Saturday. Simu ile message hakusoma ilikuwa Saturday saa 5 ya usiku. Hiyo hakusoma. Nilikuwa za msichana zote alikuwa amesoma na akarudisha 10 o'clock kutoka usiku wa saa 5 sasa hakurudisha message, lakini nilisumbuka sana. Nikauliza, where are you guys?
Please pick my phone. Nikajaribu mpaka kuongea na voice message. Nikamwambia mi nasumbuka sana. Mahali mko tu niambieni kama mko sawa because me I'm not comfortable at all. Nikawaambia, can you read Psalms 121?
Waxay tiri aniga ilmahayga waxay ahaan kuwa aan la xiriiro mar walbo, aan xaaladooda ka warqabo. Habeenkii dambe waxaa dhacday, Sabtiga habeenay ahayd, baan u qoray message. Waxawaa teleefonkoodii wuxuu noqday lama heli karo. Message aan u diray mala iiga soo jawaabin. Aad ayaan u fikiray, xitaa codaan u duubay tiri, wax akhbaara ka hela ma jirto. Markiina walwalkii aad iigu batay. Marka waxay tiri wax aan sameeyaan garan waayey, ilmahaygii walwalkoodii way igu sii bateen.
At all. Nikawaambia, can you read Psalms 121? God awalinde mahali tu wako. Ukisikia zile voice message nilikuwa naandika that Saturday in, it's like mimi Mungu alikuwa ananionyesha something is happening, kuna kitu inatendeka. So mimi nilikaa sikuwapata on Saturday, nikapiga Pastor Ben, mimi watu
Waxay tiri habeenkii markii aan waayey dhahday aad iyo aadaan uga xumaaday. Waxaa iri ilmahayga, waxay tiri Ilaahayba qalbigayga kusoo ridayay tiraahda ilmahayga inaan waxa igu soo dhacaya aan waayayo oo kale.
Mimi siwapati on Saturday. Kaniambia mama Fred walikuwa naenda party, lakini wacha tu tuwangoje. Hata mimi
Waxay tiri waxaa wacay qof, waxaan ku iri ilmahaygii baan ka walwalayaa, war ma ka haysaa? Wuxuu igu yidhi xaflad ayay aadeen, marka aan ka warsugno.
Wangoja kanisani on Tuesday. Nikaambia my brother, mimi sipati watoto that day, only that day on Saturday. Akaniambia wasi, unajua sasa ni vijana. Nikamwambia kama ni vijana, Fred Victor is okay, anakuanga akuange na simu saa zingine, ako na simu hata hiyo time. Lakini Fred akikuta missed call lazima apige. Kama simu imezima lazima afungue, akikuta kama nimepiga lazima anipigie.
Waxay tiri horta mid taleefon la-aan uba iska ahaa kan kale, laakiin aniga taleefonkayga missed callkayga saas uu arko weligiis wuxuu ahaa mid isoo waco.
This not, kuna kitu sio nzuri.
Wax baa jira istiri.
Nikaambia mamangu watoto mimi nimewakosa. Nikaambia Pastor Ben, mimi nasikia kuna kitu, kuna jambo mbaya, watoto wangu siwapati. Kwa sasa
Hooyaday baan waxay tiri hooyo ilmahayga waan la ahay, waxbaa jiro baan iri, waxbaa jiro, ilmahayga waan la ahay. Hooyadeeda wacday ku tiri sidaa.
Saturday night.
Ah wallaahi bila aadan ooga calool xumaado, wallaahi bilaah.
Kwa sasa ni Saturday night imekwisha. Monday si ni Sunday sasa. Nikatumana, nikaambia kijana mwingine hapa kuja angalie kama kuna mtu huko ndani. Akaniambia mama, hakuna mtu, mimi sioni mtu huko. Rukia kwa fence uangalie kama utapata. Sipati mtu. Kuna kijana huyo ametoka hapo Guzo. Au watoto niliwaacha hapa nikienda Ulaya.
Waxay tiri Axadii baa la gaaray tiri, sidiiba akhbaar uga la'aa. Wiil ay daris yihiin baa idhay guriga ii fiiri, xaaladda cayaalka ii fiiri. Wuxuu igu yiri cidna ma joogto guriga. Waxaa iriya tiri ka bood fenceka, darbiga guriga ka boode, fiiri bal siday wax u jiraan.
So walikuwa kwa hii nyumba na wanaishingi na hao Fredi. Guzo alikuwa na funguo, akakuja akafungua, akalala peke yako wapata on Saturday na Sunday. Nikapigia mtu mwingine simu, rafiki yao, nikamwambia enda huko uangalie, na sana sana uangalie kama hiyo shimo ya maji kama wametupwa huko. Sasa nimeanza kufeel hii kitu, kuna kitu. Akaniambia lakini huwezi kufikiria hivyo, hakuna kitu kama hiyo. Akafungua huko na akasema hakuna kitu kama hiyo, lakini usifikirie hivyo.
Waxay tiri wiil kalan haddana u diray tiri, waxaa jirta xitaa dhalinyaro oo la seexan jirta ayagoo guriga furihiisa haayo baan la hadlay tiri, waxay dhaheen ma joogaan. Marka waxay tiri bal meesha guriga bulaacadda iyo bal waxaas ka fiiri ilmahayga ama halkaas lagu tuuray. Waxaas ma jiraan, ha ku fikirin ay dhaheen, meeshaas bulaacadan waxba ma yaalaan, waxba waxaas ha ku fikirin mar dambe.
So ilikuwa na on a Monday sasa Tuesday, nikapigia Apostle Ben nikamwambia mimi Ben, mi sijui nasikiaje, kuna kitu mbaya inaendelea. Huyu sio Fred. Fred ni mtu wa kuongea, Fred ni mtu wa kunipigia simu, lakini hata roho yangu inasumbuka sana. Alikuwa ni church, akasema Lucy, nawangojea kanisani, lakini kuwapigia simu ni wateja. Tuliagana tukutane, we meet at 9:30. So nimewangoja wacha wakuje. Kijana mmoja akanipigia simu akaniambia mama, nilikuwa kazini, akaniambia mama, Fred and Victor they were murdered, they were no more.
Waxay tiri Talaadadii anigoo, waxay tiri, yaaban oo shaqadana joogo baa wiil isoo wacay, igu tiri, wuxuu igu yidhi, "Maamo, wiilashaadii waa la dilay, wiilashaadii waa la dilay." Hah.
And Victor, they were murdered, they were no more. Ndio habari nilipata ili Mungu ni mzuri, nilijaribu kupigia ndiposa nikampigia simu nikamwambia vile nimesikia. Akaniambia, "Lucy, unaweza nipatia namba ya brother yako?" Hata sijui vile nilimpatia, nikapatia manamba ya brother yangu, nikapigia brother yangu, nikamwambia, akaniambia, "Jirosha kufikiria vile unafikiria, hakuna kitu inaweza kuwa hivyo. Au nani amekuambia hivyo? Osha mambo mingi." Nikamwambia mimi nimeambiwa na mtu, na hao watoto hawaendangi for 2 days, hata one day lazima tungeongea na wao.
Walaalkay baan wacay, bay tiri, waan u sheegay. Waxay igu tiri, "Waxaas ma jiraan, yaa kuu sheegay? Been bay dadkan kuu sheegayaan, ilmahaagina lama dilin, waxaas niyadaada ha gelin," ayay ku dhaheen. Hah.
Na mpaka sasa huko mochari akakuja wakakuta ni ukweli. Mimi sasa niko kazini, niko na client peke yangu, sijui nifanye nini tu, ninalia. Lakini kuna mtu alikuja akanichukua, alikuwa ananiambia it was bad wangu because I was fainted and whatever. Lakini wakaweza kunichukua kunipeleka mahali nilikuwa naishi. Is like 2 hours from mahali nilikuwa
Wallaahi waa ka naxay aad iyo aad. Waxay tiri walaalkay waa baxeenay, tiri, dadkii familkii waxay tageen mortuary-gay tageen. Mortuary-gii markay tageen waxay ogaadeen arrinta inay xaqiiq tahay ay run tahay.
Kunipeleka mahali nilikuwa naishi is like 2 hours from mahali nilikuwa nafanyia kazi. So nikaja, wakaniuliza, "Sasa Lucy, what do you want?" Nikamwambia mimi lazima niende nyumbani, have to go home because now nikikaa huku nafanya nini? Lazima niende because I don't have another children, I have only two boys, lazima niende home. So wakaprepare, lakini walisaidia sana real PCEA Church, nilikuwa nasoma PCEA Church UK, walinisaidia sana maombi, walikuwa nafanya maombi kila siku. Watu
Meeshii ay ka shaqaynaysay markay xaaladii qabsatay waxay tiri, "Aniga waan iska tegaya adduunkan, laba wiil ayaan kalahaa, labadeeda wiilna way iga dhinteen. Marka maxaa u baahantahay?" ku yidhaahdeen. Marka waxay tiri, "Ani caruurteydii in loo duceeyaan u baahanahay, caruurteydiina inaan aadaan u baahanahay, marka waan soo baxay," bay leedahay.
Nilifanya nini na what is happening to me that day, watu walikuwa wananiambia. So nilikuja nyumbani na nilipatiwa dawa za kulala kule hospitali UK, walinipatia dawa za kulala sababu ilifika mahali nasikia, na dawa zingine walinipatia sababu ilikuwa nafika mahali nasikia uchungu mwingi na inaingia hapa inatoka na nyuma. Alikuwa ananiambia nichunge sana, nijaribu sana nisiwe na cardiac arrest.
Waxay tiri Ingiriiska waa laga soo caawiyey, tiri, aniga waan imid wadankii, si aan ku imidba ma garanayo. Waxaa jirtay, tiri, daawooyin laga soo siiyey oo hurdo ah Ingiriiska, daawooyin hurdaa la isiiyey, tiri. Sidii markaan ku imid marka waxaa jirta xanuuno kale oo ihaayo, waxay ka baqayeen inaan wadna istaag igu dhaco iyo naxadintii awgeeda.
Natoka na nyuma. Alikuwa ananiambia nichunge sana, nijaribu sana nisiwe na cardiac arrest. Yeah, nisiwe na hiyo ugonjwa wa roho. But Mungu ni mzuri. Nilikuja nikakaa nyumbani, nikakuta watu wameningoja sana, kitu sikuamini ati watoto wangu hawako uhai. Nilikaa na watu, tulifanya mambo ya kwenda kule mochari. Nini, wacha nikuambie, mimi niliambiwa na watu kama nitaenda kuona watoto, nikawambia vile nimekaa na watoto wangu na vile nimewalea, lazima niwaone. Nisipowaona sijui hata mimi sitakuwa. I have to see them. Nione kweli ule nimeweka shimo ni nani, ni wao ama sio wao.
Waxay tiri markii aan imiday tiri wadankii waxaa ilmihii la micnaha la damca midha inaan la tusin si ay uga xumaato. Marka waxay tiri waa qasab inaan arko caruurteydii aan dhalay, aan soo korsaday, waxa aan godka gelinaya ayaga inay yihiin in kale, bal horta hore inaan ogaado, xaqiiqsado weeyaan bay tiri.
Walikuwa wametoshiwa, walikuwa wamedungwa kila mahali. From there nilijipata Kenyatta Hospital University hapo KU, nikapata nafuu, nikaenda nikaweza kuja nyumbani. Hapa nyumbani Rin, nimeshikiliwa na watu wengi sana. Watu wa kanisa walikuwa pamoja na mimi.
Waxay tiri caruurteydii markaan arkay meel walba midi baa looga duray tiri, meel walba saasaa loo shaqshaqay tiri, iyaga dhan baastamiir baa laga dhigay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alla biniaadanka, alla biniaadanka xumaa, alla biniaadanka xumaa, alla biniaadanka xumaa. Hah.
Pia nini ilifanyikia watoto?
Kuna kitu ambayo hata wakati huu sijawahi jua vizuri mimi wote is happening. Ni vile tu nasikianga vile kulienda. Ati walienda wakatoka hapa wakaenda Kitengela. Na but Fred on Saturday alikuwa huku na tukaongea na yeye. Na neighbor wangu akamwambia, akaniambia Fred alikuwa kwa ile nyumba juu na nikamsalimia on Saturday. Kwa hivyo Saturday Fred alikuwa wapi? Alikuwa kwa hii boma. Victor alikuwa Kitengela.
Oh. Waxay tiri, iga raali noqdo, telefon baa isoo galay anigoo duubaayo. Maamadu waxay tiri marka wiilkayga midka kale Kitengela meel la yiraahdo joogay, kan kalena Nairobi. Yarka dariskan wuxuu ii sheegay Sabtidii inuu halkan joogay. Siduu ku aaday Kitengela meesha lagu dilaayo midkan kale maba oginay tiri, iyo wixii dhacay iyo sababta ku kaliftay inuu maxaa la yirahdaa aado meeshaas lagu dilaayo ilaa haddartan ma oginay dhahday, waa sir qarsan. Marka aan sii wadno.
Hapa akaenda kule, hatujui hata wakati huu
Akaenda
Lama yaqaan sababta u baxay.
nani alimuita,
Qofkii wacay.
Hata nilikuwa nauliza DCI, simuangalie phone calls muone nani alimuita na walienda aje. Yeah, because we don't know. Naye Fred sio mtu ule anapelekana na wao. Ni mtu wa very independent, anakuwa tu independent. Yeah. So nikaambiwa ati walienda kule, kuna one of the deceased called Mike. Sister yake ako UK, US, anaitwa Edna, alikuwa amecheka kule Kitengela. So Edna akawa walikuwa naishi huyo Mike alikuwa na akaambiwa na Edna sister yake aende akaangalie nyumba. So wakasema hii birthday wataenda kufanyia wapi?
Huko.
Huko. Kwa hiyo ilikuwa two wards, hawakuwa wamekaa maishi sana kwa hiyo nyumba. Akasema waende wakafanyie birthday huko, na nikaelezewa walichukua motorbike wakaenda kwa neighbors kuuliza kuku wachinje wakuje wakule. Sijui kama walienda walipata ama wakupata. Na neighbor alisema walitoka hapo around 6 na motorbike zao na wakaenda. Yeah. Sasa Lynn, kile kilisababisha kifo na mauaji ni I don't know even today, but kile kilinishangaza sana cause wakati tulienda nilisikia kuna mention ya kotini. Ilikuwa ya kwanza mimi sikuambiwa, ni hata ya pili ndio niliambiwa kuna koti naenda, tunaenda kotini. Nilienda kotini, kwenda kotini nikaambiwa huyu mtu alikuwa ameshikwa mtu mmoja anaitwa Ole Mungai. But wakati nilienda kotini mimi nilishangaa sana. Those people walinianzia kuintimidate, wakatuthreaten. Tulikuwa na my sister, wanasema tunawapiga picha, sijui tunafanya nini, wakatukimbisha na tuko kotini hapo nje. Tukaenda tukakimbia, tukaingia kwa gari. Mimi nikakaa hapo tena nikarudi.